The law of God. Hiyo ni
Ngoja kwanza, kumbe sisi Waislamu tumefanya makosa ile kutahiri, kwa sababu sio vizuri kukata ile sehemu,
makosa kubwa sana. Makosa kubwa. Ni kama kutoa sikio ya mwingine kuweka nje. Tunasema sasa wewe unasema wewe mtakatifu mbele ya Mungu. Kila kitu ambayo Mungu aliweka kwa mwili yetu iko na kazi yake. Hiyo funiko iliwekwa hapo, hiyo kitu isikauke, ikuwe soft nyororo kila wakati, sababu iko na kazi yake.
so watu hawafai kutahiri.
Haistahili kitu kama hiyo. Hiyo ni akili ya mwili. Kutahiriwa ni kutahiriwa kiroho. Badilisha tabia yako mbaya, kuwe mtakatifu, si nyama. Hiyo ni physical.
Basi ngoja tusiende sana. Wacha hii mambo tuikalie chini, manake hizi ni habari ambazo kila mwanadamu anafaa azipate vizuri, manake lazima tuelewane na tutazungumza kwa wingi. Tumeshukuru sana.
Hata sisi pia
Tumeshukuru tu. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumebahatika, tumekuja tukapatana na ndugu zetu katika ubinadamu wa
Black man religion. Black man religion.
African Black Men Religion. Alafu kabla hajatuelezea pale, manake Waislamu niliwaambia lazima tunapata watu wa kila imani ndio tuelewe, kwa sababu hawa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brother, I need hizi kwanza atuelezee Biblia yao, kwa sababu ameniambia wao sio Wakristo lakini wao ni African, wana Biblia yao. Hii Biblia inaitwaje?
Naitwa Sulwe.
Inaitwa Sulwe. What does it mean? Sulwe.
Sulwe means the word of God.
Or Sulwe means the word of God. Nani alipewa hii Sulwe? Yani who was given this book?
Hii kitabu tulipatiwa na mama yetu Akoth.
Akoth.
Mungu ndiye alimpea.
So kuna Akoth ambayo ndio alipatiwa hii kitabu ambayo ni ya African Black Man Religion.
Black man religion.
Ni hii moja tu ama kuna nyingine? Naona kuna nyingine pia ya kuna English.
Kuna ingine, kuna English, kuna hii ni translation, hii sasa ni translation ya Kijaluo.
Nayo hii pia ni translation ama ni tofauti? Oh, hii ni translation ya Kijaluo. So huyo mama alipewa hii, alikuwa ni nabii ama alikuwa namna gani?
Yeye alikuwa nabii,
Oh, kumbe alikuwa nabii lakini ni mama, si ndio?
ni mama.
Asante. Alikuwa ameolewa?
Hakuwa ameolewa.
Oh, asante sana. Haya, hiyo tu ndio nilikuwa nataka nijue. Na aliexist katika miaka ya zamani sana ama within miaka hii ya juzi juzi?
Ameexist kwa miaka ya zamani.
Oh, miaka ya zamani. Asante sana. Haya, na ina vitabu ngapi? Yaani kama Biblia kuna ya 66 books, you understand? 66 books. Kuna Biblia ambayo iko na 86 books. Hii iko na vitabu ngapi? Kama Qur'ani iko na chapter ama sura 114.
114.
Kama hii kuna
Iko na hii iko na chapter ngapi yani?
hii iko na nabii ambao wamenena neno la Mungu, alafu iko na Mwanzo na Shina, alafu tuko na mitume.
Naam.
Tunasema ni 4 books.
Oh, iko na vitabu 4.
Vile
Oh, so na chapter, lakini chapter ni nyingi.
ni chapter ni nyingi.
Asante sana. Haya, tuingie sasa hapa kwa madhabahu, maanake ndio naona kuna kazi kabisa. Haya, hapa kwa madhabahu nadhani sasa wewe utaelezea venye utaelezea, alafu mimi nitatranslate kwa huyu kutoka kwa nini. Haya, tuanzie moja kwa moja kwa sababu Ali, hebu kaa hivi, nataka
Utabadilisha Kiswahili, English.
nini tupate vizuri na hizi picha tuzipate vizuri kabisa. Haya, utatuanzia manake naona kuna ile moja pale, ama utaanza na gani? Manake wewe ndio mjuzi wa hapo.
Huyu angesimama hapo mbele.
Kuja hapa hivi ndo nataka
Songeni mbele, songeni tu pale hivi. Hivyo tunaanzia hapo.
Kwanza
Songa tu karibu hivi.
Mungu aliumba mwanae wa kwanza na mikono ambaye alimuita Olo. Olo yamaanisha mwenye ametoka chini ya udongo, na yeye ndiye mkombozi wa dunia mzima.
Olo, sisi tunamuita Adam ama ni tofauti?
Nyinyi ndio mnamuita Adam, lakini Mungu alipomuumba alimuita Olo, sababu alikuwa anaongea naye lugha ya Acholi, yamaanisha the man from the soil. Sasa yeye ndiye kwanza alitumwa kwa nyumba ya kwanza ambaye tunasema wajukuu wa Japheth. Wajukuu wa Japheth nikisema hivyo namaanisha Wahindi Alipotumwa pale alitumwa na jina Mohamedi, nini Melkisedeki. Wahindi hawakumkaribisha sababu hakuwa mtu ambaye alizaliwa. Alitokelezea kigafla kwa mlango ya Kalasinga au Baniani. Na alianza tu kufundisha neno na kufanya miujiza.
Nani huyo?
Lakini ilifika wakati walimuuliza ukoo wako ni gani? Lakini alishindwa kuonyesha ukoo wake. Kwa hivyo Wahindi walianza kumkana. Alipokanwa alibidi apotelee for 400 years. Aliporudi baadaye alirudi na jina mpya Krishna. Kwa sasa hiyo nyumba imesimama, wako na kitabu yao ambayo inaitwa Bhagavad Gita au Gita, iko mpaka leo. Nyumba ya pili alienda kwa wajukuu wa Ham, ambao tunasema Islamic au Islams. Alienda pale kama mtume Mohamedi. Na huyu Olo ambaye sasa hao wanasema
Huyu Adamu. Olo ambaye ni Adamu aliumbwa kutoka na udongo.
Ndio Muhammad.
Adam, alitumwa kwa nyumba ya pili, ni wajukuu wa Ham au Waislams. Alipoenda pale alitumwa kama mtume na alianza kuwafundisha neno la Mungu, akafanya miujiza, akasimamisha hiyo nyumba, iko mpaka leo. Wako na kitabu, kitabu yamaanisha neno la Mungu, vile lianza, vile lienda, akamaliza kazi yake. Kwa hivyo mpaka leo tuko na kitabu hapo kwa jukuu Ham ambayo inaitwa Quran au Quran, ndio hiyo tuko nayo hapo.
Ndio hiyo tuko nayo Qur'ani. Asante.
Baadaye akaenda mbinguni kwa baba yake, akauliza umemaliza kazi vizuri? Akaitika ndio. Sasa baadaye Mungu ambaye ni baba yake, God the Father, akamtuma kwa nyumba ya tatu ambaye ni mtoto mdogo kitinda mimba. Akatumwa kwa mjukuu wa Shem ambao ni wazungu European original au whites. Alipoenda pale alizaliwa na mama au mwanamke ambaye anaitwa Mary au Maria. Alishika mimba kupitia Roho Mtakatifu, akulala na mume. Huyu mtoto alizaliwa akawatembesha, lakini vile hata kama alizaliwa hapo hakupatiwa nafasi, walikuwa wanateswa, lakini alisimamisha hiyo nyumba, iko mpaka leo. Ndiyo hii tunasema Christianity.
Kidogo nisipotee. So hakuna mambo ya kusema Yesu au Muhammad, wote ni Adam ndiye anarudi tu, akibadilika, akija kwa Hawa anakuwa Muhammad, akija kwa Hawa anakuwa Ibrahimu, lakini ni yule tu Adam ule
Ndio lo.
Ni yule yule mmoja tu ambaye aliumbwa, sababu yeye ndio mwana wa Mungu wa kipekee ambaye aliumbwa.
aliumbwa kwa udongo. So sio Yesu mwana wa Mungu, ni Adam ndio mwana wa Mungu wa pekee.
Sasa Olo ndiyo mwana wa Mungu, hata hakuitwa Adam, Mungu alimuita Olo, a man from the soil.
Tusomee hiyo verse.
Okay, asante.
Kwa hivyo Mungu ambaye ni baba yake alimwambia baada ya kumaliza hizo safari tatu kwa hizo nyumba tatu, utarudi kwa watoto wako. Kwa hivyo alirudi kwa watoto wake na jina Ondeto Wir Winch. Hiyo ndio jina sasa Bingo walimpea kama anarudi hapa Afrika. Na Ondeto Wir Winch.
Ondeto.
Will which or winch.
Wir Winch. Sasa aliporudi alianza Legio Maria.
Ondeto sasa.
Akawatembesha Legio Maria. Wakati alikuwa anatembesha hivyo hakubudiwa, sababu popote mwana wa Mungu aendapo hawezi budiwa kama bado anatembea kimwili. Sasa hii anatengeneza agano au neno lake. Akatimiza neno vizuri polepole, akaaga dunia. Ndiyo baadaye wakapata nguvu ya kutangaza neno lake. Kwa hivyo alipofufuka baada ya 2 days, ndiyo sahii ameanza dhehebu au kanisa mpya ambayo inaitwa Soko Ye Kuomchier, ambayo itaunganisha milambo mzima.
Hebu tafsiri hiyo maneno.
Ngoja kidogo, nisipotee.
Tafsiri kwanza hiyo maneno.
So Wakristo wao wanasema wana itikadi Yesu alikufa siku tatu akafufuka. Lakini Ondeto ambaye ni huyu wa Black religion, Black man religion, huyu amekufa siku mbili akafufuka.
Akafufuka, amekufa baada ya siku mbili akafufuka.
Lakini hakuuawa kama venye Wakristo wanasema Yesu aliuawa.
Yeye alipatiwa sumu.
Huyu Ondeto alipewa sumu.
Sumu ndiyo alipatiwa mpaka ikabidi, na walizoea kumpea sumu mpaka ikafika wakati sasa
Ilizidi kwa mwili.
ilizidi kwa mwili.
Hivyo ndio njia alipitia akapitisha
Alikufa. Sio kama ule wa Kristo, sio kama ule Yesu wa Kristo anasema alichapwa, akawekwa nini ya kichwa kwa nini, akawekwa msalabani, akakufa siku tatu ndio akafuka. So Ondeto ni sumu aliyopatiwa ndio akafariki.
akafariki. Sasa tukisema Yesu aliuliwa, alifanya nini, hapo tunaweza kuwa waongo mbele ya Mungu, sababu Mungu anataka chenye umeona na chenye umesikia. Kwa hivyo tunatoa ushuhuda wa ukweli ya kwamba mkombozi wa weusi wote ambaye alikufa kati yetu, tukimuona, tukitembea na yeye, tukikula na yeye, ni Ondeto Wir Winch. Baada ya siku mbili akafufuka.
So watu weusi hawana mwokozi vyenye Wakristo wanasema ati sisi tunaokolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo ni uongo, maanake sisi watu weusi tuko na mtu ambaye anaitwa Ondeto ambaye alikufa siku mbili baada ya kupewa sumu. Huyo ndio amekuja kuokoa watu weusi.
Ndiyo, sisi weusi hatukukombolewa na Yesu Kristo, sababu kabla neno la Yesu kufika Afrika tayari tulikuwa tunaabudu Mungu na tulikuwa tunamwabudu, tukimpiga magoti kama milima na hizi kuna penye tulikuwa zimetengwa.
Hebu tuoneshe.
Tukiwa na shida tulikuwa tunapanda kama milima, tunaongea na Mungu, anatujibu papo na hapo. Kwa hivyo neno la Yesu imekuja tu juzi. Kwa hivyo tukirudi nyuma tujue ya kwamba Mungu kama anakuja kukukomboa, anakuja kama anakufanana kwa sura yako.